Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu wa Nazareth. Online ni Pastor Nyundo, bila shaka unanifuatilia katika YouTube na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na nipo weki, nipo kazini, nikaona nizungumze mawili matatu na ndugu zangu, ndugu na rafiki na jamaa. Kuna kazi nzuri hapa zinaendelea, watumishi wa Bwana wanapiga kazi. Watumishi wa Mungu hawajali kwamba namna gani wanapiga kazi. Unapofanya kazi usichague kazi. Nami nikawa kama mtumishi wa Bwana, ni mchungaji kabisa, ninalea kanisa, lakini ni mpambanaji. Nyuma yangu kuna mikaa mingi hapo, lakini mimi ni mpambanaji. Kama unavyoniona nimekuja polini huku, ninapigana na maisha, na pia ni mchungaji. Kuna wakati ninatenga wa kumtafuta Bwana, nafunga na kupambana kiroho zaidi. Kuna wakati nakuja kupambana kimwili zaidi huko, kwa sababu Biblia inasema kwamba yule asiyewaangalia wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko wasioamini. Kwa maana wewe mtumishi wa Bwana unanitazama online, kama utashindwa kuihudumia familia yako, utashindwa kumhudumia mke wako, utashindwa kuwahudumia watoto wako waende shule, wavae vizuri, mke wako apendeze, asichakae. Basi kama utashindwa kumhudumia vizuri huyo mke wako na familia kwa ujumla, basi Biblia inasema asiyewaangalia wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini, kwa maana ni mbaya kuliko wachawi wanaoruka juu ya anga. Sasa mimi sikutaka kuchukua hiyo nafasi ya kufananishwa kama mchawi, nikataka nipambane. Mtumishi wa Bwana, mchungaji unaonisikiliza online, pambana, pigana na maisha haya ambayo unayaona, na wewe tafuta vitega uchumi, jiwekeze kama mtumishi wa Mungu, pambana, usiangalie kazi ya namna gani au mfumo gani, kwamba hii kazi, usichague kazi, piga kazi mtumishi wa Mungu, piga kazi, fanya kazi. Nipo na watumishi hapa, wa mama wa baba wanapambana, wengine wanachoma mikaa, wengine wanapanga mikaa, wengine wanakata magogo, lakini ni vizuri. Mimi mwenyewe nimekuja huku kwa kushanti, ninakuja kujumua na jumua na tunashanti, tunapeleka mjini. Maisha yanaendelea na Mungu wa mbinguni anatuonekania sana, na mimi niseme tu Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lengo langu kubwa ni kwamba mtumishi wa Mungu ambaye unajishughulisha na utumishi, umeitwa na Mungu, lakini fanya kazi ili tusiweze kuitukanisha kazi ya Mungu. Kwa maana ukiona watoto wako wameshindwa kuvaa vizuri, watoto wako wameshindwa kuhudumiwa vizuri, na mke wako amefika sehemu hapendezi kama wake wengine, watasema tu kwamba mchungaji pale hamna, anategemea sadaka. Lakini mimi sadaka ni ziada kwangu, fungu la kumi ni ziada kwangu, lakini mimi mwenyewe ni mpambanaji vizuri kabisa, kwa maana familia yangu haiwezi kunipiga chenga kwamba mimi siwezi kulea. Lakini lengo langu kubwa ni kwamba mchungaji, na kuhamasisha uliyeitwa na Mungu, unayefanya kazi ya Mungu, usitegemee mafungu ya kumi, usitegemee tu sadaka. Sisemi usizitumie, tumia vizuri kabisa, lakini uwe na plan B. Pambana iwezekanavyo kwa maisha ya upambanaji wa kazi. Jiwekeze, kuna duka, una kibanda, una parachichi, jiwekeze. Lakini Mungu wa mbinguni hata kusahau kamwe, maana wewe ni mtumishi wake, na Mungu wa mbinguni awabariki. Niwakumbushe watumishi wa Bwana, washirika mnaonisikiliza online, kumbukeni kutoa kwa watumishi hao na kuwasapoti ili waende mbali. Sadaka yako ni muhimu sana kwa huyo mtumishi anokulea. Mafungu ya kumi ni muhimu, maana Biblia inasema katika kile kitabu cha Malaki ile 3:7 inasema watu wananiibia nami wanasema nimewaibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na fungu la kumi. Leteni, Biblia inasema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula kingi wapi? Nyumbani mwa Bwana. Mtumishi wa Bwana unaonisikiliza, kama unaiba mafungu ya kumi, unakula mafungu ya kumi, unakula vitakatifu, maana hivyo sio vyako, ni vya makuhani. Na mimi sisemi nikana na mnaweza kusema nazungumzia pande moja. Nimezungumzia upande wa mchungaji piga kazi, na nimezungumzia wewe mshirika muumini. Usijisahau hilo fungu la kumi kulitafuna, maana unakula laana. Biblia inasema nijaribuni nami nitawafungulia madirisha ya mbinguni na baraka, muone kama Mungu wa mbinguni sitawabariki. Katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka pale ile 15 inaelezea baraka juu ya maisha yako baada ya kumkubali Mungu na kumtii. Mungu wa mbinguni akubariki. God bless for you, help for you. Mungu awe pamoja na wewe. Mungu akusaidie kuyasikia haya na kuyatii. Mungu wa mbinguni akubariki. Pastor Nyundo Online, nipo na director wangu mzuri, mama nani hapo?
Baraka.
Mama Mariam. Oh, nipo na director wangu mzuri sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Nipo kazini, nikasema nikupe ujumbe huu. God bless you.
Sasa zipo nzuri.